Woza woza, top of the morning chat. I hope mko salama. Welcome back to another Zoza Sportscast episode. And leo we are back. This time we are playing a two-man defense. Mastriker na mamidfielder wote wamejaa huko mbele. So leo I'm alongside Yasin. Sihitaji kumintroduce. Huyu ni mzoefu man.
What's bobbing?
Was Bobby. Anyway, before tuanze set, guys, thank you so much for tumepokea two Pulse nominations recently.
Yeah.
One ya Sports Influencers of the Year pale Pulse. Ya pili tumepokea ni Podcast of the Year pale Pulse pia. Pale kwa sports, big shout out to Box to Box, tumenominate nao Tabitha. Naweza kumbuka ingine. Well, to the rest, congratulations man. But thank you so much. E poll in a run up to 1st October, you guys have a chance to vote for us daily, one vote per day. Yeah, easy wauma na ni free, haumwi. So yeah man, thank you so much. That means a lot to us, Zoza Sportscast, ina extend pale Zoza Podcast pia, Zoza Podcast family, kila mtu, it really means a lot. Na keep running those numbers. Keep running those numbers. Mzee,
Yes, sir.
leo nayo inaonekana itakuwa chill session.
Itakuwa tu chill nini nini.
Itakuwa chill session.
Mambo mob ja happen.
Ati?
Mambo mob ja happen, but yeah.
Mambo mob haijafanyika. Tunaweza anza na game week 1, game zenye tume attend.
Oh, yeah, SportPesa League.
KCB. Yeah, SPL.
SPL is back.
SPL. Si Saudi Pro League, SPL.
The SportPesa League, the best league in Eastern Central Africa.
Correct.
Yes, sir.
Ish.
Ulienda game ngapi?
Nilienda moja na nilimanage kupiga hate watch ingine clean. Tusker KCB. Oh my days. Niliona ulikuwa. We ni Nyox.
Eh, nilikuwa na hizo simu yangu sijui,
Uliniacha. Lakini nilienda solo either way man.
simu yangu ilifanya ile kitu. But anyway, mi nimemanage kuwatch, niliwatch hiyo KCB versus Tusker.
Yeah.
Of course nikaenda nikawatch game yetu ya Champions League. We're playing Champions League. Champions League football. Nyi bado mko kwa ligi. So tumecheza Champions League football, tumecheza na Mogadishu City FC.
Yeah.
And then nikatoka hapo, there's a game I watched. Nimewatch, nikawatch on Monday, niliwatch inaitwa J Team Posta Rangers versus Mathare.
Ulinzi. Oh, Posta, yeah. Yeah.
And then after Posta Rangers versus Mathare, yesterday I watched Ulinzi versus Sharks.
Jana, Ulinzi Sharks. Okay.
So yeah, we can still start with those.
No worries, bro.
Ulionaje game ya Matano? Mshindango ukilia Matano ball kila siku.
Bro, acha nikuambie, for some reason I felt like nilikuwa nimemiss man. Nimekuwa nikirutia Matano from sijui, I think the Stone Age. One reason why I think that is a no-nonsense coach.
Yeah, exactly.
Hakuna story ya urembo kwa defense line, akipata tu ball isonge. Two, the reason as to why I had missed Matano ball ni, you remember the last podcast, the last episode that we recorded, mimi, wewe na Venant.
Yeah, Bernard.
Nilikuwa nimesema Matano alikuwa na his recruiting back his gang. You remember I told you that he has Mieno, na nilikuwa nimesema Apollo Otieno. Apparently Apollo Otieno hakukam, but we have somebody who came back. Mi nilishtuka. Clyde Senaji, Sena Sena.
Seraji, yeah.
E bana.
Uko huko nyuma. Ukuta.
Mi nilishtuka. Uman alikuwa anajibamba. Hiyo game, Senaji was just having fun. Jamaa anatoka huko kwa CB na kuwa attacking CB, anaenda anaingia tu huko mbele anajibamba, apiga mavitu zake alafu anarudi.
Maguire.
Number two, number three, sorry. There's something about Matano's midfield. Anakuanga na like there's one specific thing that Matano does with his midfield. 2021-2022 season, midfield yake ilikuwa na Mieno, Apollo na kulikuwa na third. I think ilikuwa Siwa. No nonsense people. Yeye alikuwa tu anataka tu wawili wa kufieka, mmoja wa kucheza ball. This time, bro, pale KCB, Bermuda Triangle. Ball inapigwa alafu inapotea. Unaiona kwa wings. And I think alifanya kitu yenye alikuwa anataka Tusker wacheze game ya KCB. Hakuwa anataka KCB wacheze game ya Tusker na ilifanyika. I think we saw. Juu ukiangalia na hiyo game, maybe I might be wrong. Hiyo game Tusker walikuwa wanacheza ball ya katikati. Like kila saa wapata ball, ball inaingia katikati. Inachezewa hapo.
As you all know, tunajuanga David Polepole anakuanga number 9 wetu. Mi namjua kaa number 9 because akiwa youth team,
Wenu. Oh, pole pole, yeah.
like Polepole, najuanga akiwa youth team ule man alikuwa na anascore tu mabao. Like anamka hivi anasema, "Leo najisikia kupiga bao ngapi? Mbili." Anafinya. Leo najisikia kupiga bao ngapi? Tatu. Anafinya. Sahii seeing him on the wings, nilikuwa a bit, nilikuwa hizo za, "Nah, this is not him."
But most ukiangalia venye nani Okere venye alimleta kwa hiyo game, alikuwa anacheza mostly hapo hivyo attacking mid. So ako nyuma ya nani anaitwaje?
Yeah. Kapaito.
Ako nyuma ya Kapaito.
Yeah.
So but sasa si unajua ball za kuenda kuenda za Tusker.
Za, yeah, kuleta. Yeah.
So ilikuwa inampata as in sasa wamtarget, hakuna venye ball itachezwa alafu imtarget. So alikuwa inabidi ameenda amecollect kutoka kwa wing and then he tries drive it to Kapaito or anything, something like that. But I feel like plan yao ili fail kabisa.
Hey bro, mama alilokiwa.
Waitwaje? Tusker were out of like hawakuwa kabisa, hakuna ball walicheza.
Ni ukweli.
Kudos to KCB. They caught them lacking. But kuna hii controversial, hiyo controversial whatever, hii bao ya pili ya nani, Bajaj. People were saying it was offside.
Pia mi nilikuwa naona nikaa off, bro. You know why I'm saying that? Defense line ya Tusker wote walikuwa wamemtoa off kabisa. Wanasema ati ilikuwa rebound, alikuwa ameshatoka venye hiyo kona ilikam. Wanasema venye hiyo ball I think walichapa header ika kipa kadu hiyo kitu.
But unajua pia refereeing yetu hata si last season pia tulicheza Europa, CAF games, but tulitolewa na Zamalek.
Yeah.
So last season tukirudi, our first game tulicheza na Tusker hapo hivyo Police Sacco. So on that first game we scored first. Marvin, I remember very well, it was Nabwire who scored the first goal of the season.
Huu man anapendanga Nabwire, by the way.
No, like he saved us a lot. So like he scored the first goal, and then later in the minutes, around 80 somewhere there, Tusker equalized.
Yeah.
The one who equalized, was it? I don't remember who equalized that game, but he was actually offside. He was offside, and then the lady was the line woman, didn't see that. So I feel like Kenyan, like our linesman Kenya, kuna zile moments hawakwangi so keen.
So
Kuna time hawakwangi so keen. Like kama sasa hiyo hakukolingi, but eventually we won the league, so hiyo hata sina pressure na yeye. But hii ya case.
niko na swali sasa kulingana na hiyo story, bro. I think hii tunaweza reason pamoja. Pole nimekuinterrupt. So does this mean hata kama tumerudi kwa grao, like grounds zimerudi, ni nini, tunaona Nyayo inatumika, Kasa Annex inatumika, stadium imetumika, na maybe we might eventually see Police Sacco ikitumika.
Aya, Of course, yeah.
So does this mean do we really need to see those semi-automated systems ka venye tuliona kwa CHAN?
Itakuwa ngumu.
Una feel, I feel like there is need for that.
We really because I feel like in Tanzania they have.
Wako nayo.
So I feel like it's high time we also have them because we are a great league. There are moments, there are so many.
Yeah.
Kama sasa like the other season when Gor Mahia won the league, ile season ingine, people were actually saying Omala was always scoring offside goals. Juu sasa, hata tukikuja CHAN, watu wakisema VAR imekuja, people are like, we want to see this VAR in Gor Mahia games and everything.
Traditional 9. Yeah.
So I feel like it's high time we do something, and juu kuna zile calls, of course, we are human and human is to error.
Ni ukweli.
Kuna zile tu calls mtu anaweza kosa inaweza kumiss, ita miss. So yeah, I feel like it's a good idea for us to have them, and it's high time we have them.
Yeah man, I think but at least tunaweza ipea, tuko na plus somewhere. Grao zimeongezeka. That's a plus.
Yeah, grounds zimeongezeka, but pia hiyo condition pia maintenance pia.
But kidogo maintenance, hiyo grao venye inakaa. Yeah.
Juu Nyayo katikati imeanza kuchomeka, I feel like kuna bangi huko ama nini.
Actually pia Kasa unaweza notice some spots
Hata Kasa, actually Annex is better. Actually ground ya Annex, if you see how Annex looks like and you compare it to Kasa the main, it's very, very, very different.
inakaa vizuri ya ndani, yeah. Yeah man. What else? What else? Oh, tunasahau December Dise Kisaka. Unajua winga wa KCB.
Oh,
Wow. Okay.
umetoa timing. Oh, hata actually kusema hivyo pia mimi every game naendanga nasemanga leo lazima I come out with a wonder kid. I love when young players shine and stuff.
Yeah.
So KCB, there was this boy Jack Onganya. Jack Onganya, he actually the jersey number 2 mwenye aliingia, if you've watched Tusker game, you'll always know ball ya Tusker ni ya juu.
Na
Ball ya Tusker wanachezanga hizo high balls and everything.
Yeah.
So the moment Ongaya aliingia, I feel like venye Ongaya aliingia, Mieno alitulia kabisa. We saw Mieno ball ile kabisa sasa venye uchezanga ile ya kutuliza nini nini.
Bermuda Triangle.
Ongaya angepata ball, angetulia, akupige chobo yako smart, apige pass.
Yeah. Alafu anapeana penalty.
Kuna pass fulani alipiga but ikakataa kuingia. Zile pass unaonanga maybe Messi ndiye anapiga. Like watch on Jack Ongaya, jezi number 2 KCB. Alicheza, alikuwa at Sofapaka. Actually was it the last game of the season? Walipiga Tusker 7-1. Ongaya scored an hat-trick.
Yeah, I remember that.
Yeah, that's my boy. It's not my boy, but it's a good ball and everything.
Signing yenye nimepiga, I think ni kama hii season, hata kama tuko like, let's say how many games in game week 1 plus game week ya jana, game week 2 ikianza, I think ni kama nimeanza kukufia mawingers.
Yeah.
Hey bro, whatever I saw with Kisaka, that man is lethal.
But honestly Kenya, as in hata mi the most balls nimeona zote Kenya tuko na hiyo, as in Kenya tunatumia wings, tunajua kutumia wings poa. So actually talking about that, we tumemaliza na KCB and the Tusker, right?
Yeah. Ndio nilikuwa nataka kupea huu Kisaka sifa. Did you see his goal?
Oh yeah. Yeah.
Bro, miss J on a powerful low cross like that one. Jwadi unaweza feel the impact enye Bajaj alitumia kufunga hiyo ball. Like aliguza tu kidogo, ni kama ile cross ya Dembele to Auba wakiwa BVB.
BVB, yeah.
Kichwa tu kidogo, lakini una feel ni kama hiyo kichwa imepigwa na fujo.
Kama tu cross za Trent. Zinakuanga.
Ish, Kisaka nimemsign.
So yeah, KCB mimi nakumbuka
Kwanza kwa FPL yangu. Usini fail, please do not fail me. Nakutaka for like maybe 5 game weeks peke yake.
unakumbuka the last episode I told you like watch out on KCB because people are sleeping on KCB. The fact they have a serious manager and they have a strong team, it's really alarming.
Yeah.
So watch out. They basically watamaliza top 4.
Bro, do you know I saw Matano blush? Walai, I saw Matano blush. Let me explain, let me explain, let me explain. Tulikuwa tunaona hiyo game kutoka kwa stands. I think tulikuwa hapo hivyo karibu na kina BA. Surprisingly sikukuona. Well, pia I think tunaweza cheki Mataska Ultras from a distance. Hatukuwa mbali. So, post match conference nini nini, hiyo press conference, wanapiga mbio mbio. I think Okere alikuwa na bashiwa, but ni game ya kwanza man, ni game ya kwanza.
See, I feel like hiyo kwanza bashing, sorry. Hiyo bashing au mafans wa Tusker, they didn't get that chance last season.
Yeah.
Especially unapigwa uko kwa title race, any team uko kwa title race, uko kwa title race na Police na Gor.
Yeah.
And then you end up losing 7 to a Sofapaka, to Sofapaka 7-0.
Yeah. Yeah, man.
Yeah. Okay, you were saying something about okay, I mean, yeah.
Oh, sorry. I think Okere alichukuliwa na waseka wameenda hivyo mbio kwa changing rooms.
Mm-hmm.
Bro, Matano alirudi kwa changing room one man. Saa, uman kwa game nzima sijui kuli notice alisimama mara ngapi? Mara tatu. Bao ya kwanza ikiingia, akiingia kupeana tu ka inaitwa nini? Ka encouragement ama anaambia na tactics or something. Mara ya tatu alisimama akaangalia bao ya pili ikiingia, alafu akarudi kwa bench. Uman ni aura farmer. That man is an aura farmer. Hey, yeah. Nilikuwa sasa only one lion. Like nilikuwa so happy venye nilimuona.
No.
It's been a minute. I had missed Matano ball.
I'm surprised tuko na game ya Gor na Bidco.
Game ya Gor na Bidco.
I'm surprised tu kwenda.
Niko na story.
Okay.
Niko na story.
Okay.
So, hiyo day tulikuwa, hiyo si ilikuwa Sato? Ah, ilikuwa Sunday.
Ilikuwa Sunday.
Ilikuwa Sunday. Nilikuwa niende but I was so tired. Saturday kulikuwa na event fulani we attended na kina Sheng. Mimi hadi niko surprised kuona Sheng alienda hii event. Ujamaa. Kwanza we Sheng, lakini sawa. Ujamaa ni kama akona inaitwa nini? Nikaa alibugia Red Bulls kadhaa. Tuko hivi kwa hiyo event, Sheng ananiambiaje? Buda, nitakuja kwa podcast yenu Thursday Gor ikipika Bidco. Mimi nikamwambia, bro, nyi mnaona mkipiga Bidco? Nilimuuliza tu hiyo swali genuine. Akaniambia mbaya, kwanza tunafaa kuwa tumewafinya bao ngapi? Aliniambia bao 3. 3-0. Nikamwambia sawa. Akasema nyi AFC kwanza nyinyi. Nikamwambia sawa. Akaniambia, oh, nyi mna settle na draw mnafurahi. Nikamwambia sawa. Sunday time. Sunday time, Sunday time, Sunday time. Bro, naona Bidco wamepiga Gor. Nilifurahi ni aje. Napigia Sheng namwambia, oh, ya kuja. Simu haichukuliwi. Nikasema sawa. Anyway,
Yeah, I feel like pia considering the signings Gor wamefanya, achana the Ghanaians and everything, those international players and stuff.
Yeah.
I've never seen them play. So me, I'm talking about the local players who have seen play day in, day out.
Hao kwanza utaumia.
The signings they made are quality players.
Yeah.
The likes of Bayo, the likes of Siraj, the likes of Kina Fidel Origa, the likes of Bandi. Kibwage started, I guess.
Ya Bandi nitaishi kulia.
Yeah, I don't know why Sili didn't start, but me, I feel like coach ndiye lose your game. Coach ndiye
Sili, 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 Sili. Game ya Tusker na KCB niliona Sili hakukuwa kwa training hiyo ya Annex. Yeah, hakukuwa kwa training.
Maybe if it's an injury, quick recovery or anything, but I have no information about that.
Yeah.
But I feel siku watch your game, siku watch game ya Gor na Bidco.
Yeah.
So many things happen, so siku watch. But I feel like trust your ment. Why did you sign these people?
Man,
Why did you sign these people if you're not going to start them? Start with the momentum. You know,
I think Gor ni the Kenyan Arsenal sahi.
ligi ni Gor wako na depth, eh.
Wako na depth ingine crazy. Wako na depth.
Ligi ni marathon. So it and a marathon, ama, what was manga that a journey of 1,000 miles with one step.
Begins with one step.
The first step was you winning that game against Bidco. You don't know what Police are cooking.
For sure.
Exactly.
Oh my days.
You don't know what Police are cooking. You don't know what KCB are cooking.
Yeah. Yeah.
Yeah, so I feel like it was a letdown to the fans.
Hadi Tusker yenyewe.
And I also wanted to talk about the commotion they brought and everything. Kulikuwa na tear gases and everything.
You know, Gor is one of the biggest clubs in Kenya.
To the country. Yeah.
So kuona hizi story na tear gas kidogo, well, siko ubaya, but I think it might make sense with what I'm about to say.
Actually, if
Kuona tear gas na team kama Gor, I get kuna hizo frustrations, I get we all want to watch the game, but my guys, I think tunaweza kuja game mapema, hata 1 hour, 2 hours before the game. Tupange tu hiyo line, kila mtu aingie aone game.
but pia if you're going the online way, I have so many people to verify.
Yeah.
We have so many things to learn from Chan actually.
Tunaweza invest kwa hizo sites. Yeah.
As a country, as an FKF body, as a football ini, tuliletewa Chan home. We have so many lessons to take from. Especially hapo hivyo, if you're going the online way, have so many people to verify. Like huwezi kuwa tuna mtu, let's say mtu mmoja. Gor iko na mafans juu ngapi?
Wengi, bro.
Unaona, ingekuwa ni team kama Tusker, Tusker unajua mafans ni 15.
Tukianza na producer hapa hivi.
Tukianza na producer wetu hapa hivi.
Yeah.
Hiyo at least, lakini pia hiyo Tusker, as in, hakuna venye utakuwa na mtu mmoja wa kuverify and everything. It's just like invest in this manpower and stuff.
Yeah. I think
As in, watu walikuwa na maticket. Watu walikuwa na maticket, but sasa ile ati oh kupanga line watu ni wengi, mtu ni mmoja and everything, so wakajam, so a lot of things happened and everything. So if you're going the online route, venye tulifanya Chan and everything, just ensure you invest on manpower and staff.
Na nilisikianga kuna wase walilipianga tiko lakini mesoye kukam.
And so but haikuji.
I heard the story.
Exactly. Yeah, exactly.
So na get your frustration by the way. Ninajieka in your shoes, guys. Isifeel ni kama pia na bash Gor Mahia.
So the moment pia tuta bash on the Gor Mahia fans and everything, wacha pia to bash the ticketing and stuff.
Yeah. Yeah, man.
Yenye pia ni iko under wao in some way, so under the management ya Gor. So you're a great club.
Kuna kuanga na ticket.
Gor Mahia is a very big club. It's a community, a very big.
Hiyo ndio Yanga slash Simba yetu ya Kenya.
It's a big club and everything.
Yeah, it's a big club. Yeah.
So and other teams, if you have to lead by example. Nikelo unaambiwa ni mkubwa.
Yeah. Yeah, man.
You have to lead by example. Ama mkuje mchukue example from Police because we're big.
Man.
Si ni kweli? Anyway, on to the next game.
Ngoja, niko na swali. Just a quick one.
Okay.
Who do you think are the most loyal fans in Kenya?
The most loyal fans to their club.
The most loyal fans in Kenya kwa hii SPL.
Shabana fans. Ngoja uone game ya Bandari venye.
Mi naweza sema FC.
Kuna mafans wa FC waliendanga wadau, kuna mafans wa FC wako Police.
Mi naweza sema FC.
Kuna Waluya wako Police.
Mafans walienda Police.
Kuna Waluya wako Police.
Hey, chief. I do not recognize my club anymore.
But unajua pia nawaelewa, hamjashinda vikombe for how many years?
Usijali, kutoka 98. We are coming, man.
Hamjashinda kikombe from that.
Kutoka 98 we are coming.
I was saying, the other game, we saw the game with the most goals in the league, the match week 1.
Yeah.
Shabana Torebobe versus APS Bomet.
APS. Niko na vitu kadhaa naweza sema kuhusu hiyo game. Just go ahead, wewe ni wa kwanza.
How? You remember the time tulikuwa hapa hivi, the last episode, Tukiwa mimi, wewe and Venant.
Yeah.
Remember giving a big shout out to Hansel Ochieng.
Yeah, and you said it.
Ansbury. Did you see what I said?
Lakini hii pod tunapiganga scouting zingine crazy.
Aye, that's my boy Hansel. Thank you.
Hiyo free kick ilikuwa crazy, bro.
Hata kama hiyo free kick ilikuwa crazy. And also the penalty pia later on inakuwa nyama.
Yeah. A great friend.
I didn't watch the game, but highlights pia, he played good.
Tuliona highlights.
We're so proud of you, Enoch. It's time, it's your time, Samba boy. We need wingers like Enoch. Ile wateko nini nini, si ile unageuka unarudisha ball nyuma.
Si ile ati kila saa unapata ball narudi nyuma alafu unangoja counter.
Yeah, so we need more wingers like Enoch Wanyama. So Michira is on fire.
Bro, Mishira. You know what? Yesterday I said I actually asked it kwa stories zangu za Instagram.
But I feel like he has a point to prove.
I asked people. I had a feeling, I had a thought that Brian Michira is going to be one of the people who are going to be among the top contenders kwa Golden Boot. You know, people are laughing at me wakiniambia mi niko jaba.
It was last season pia. Ni ile tu.
Bro, ule man I think tuliona kwa game yake ya kwanza ya APS Bomet. Ule mtu, ule si footballer, ule ni mwizi. Like bro, ule man anakimbia, anatoka mbio. Ni kama like let's say nipatane na wewe hapa hivi nje.
Ai. Acha Wakisii wakusikia unaita Michira mwizi.
Azizi, like nampea sifa poa. Uman
Sifa poa mwizi.
nikaa naweza toka hapa hivi nje, ni kuspot na tenje, nikumboke, nianze kufuata. Bro, with every step huyu jamaa ashapiga steps 3.
Ai. But ni ako na point to prove.
Yeah, akona points to prove.
Unajua Chan aliitwa Chan, but he didn't play even a single minute.
He never played a single game. Tulikuwa tu tunamwona na suti, bro.
So he has a point to prove. He's a massive baller, plus he's a good baller.
Yeah. Yeah, man. Sana.
And Shabana sahi, Shabana wako na depth. You were talking about depth. Shabana has depth. Kwanza hiyo midfield yao, Shabana has like
I'm telling you, Sharks walipoteza watu watatu. Walipoteza Omoto, walipoteza Imbali na walipoteza Ngolo.
hapo kwa Ngolo, actually hapo kwa Ngolo
Hapo kwa Ngolo naye najua itawauma mbaya.
hawaku replace Ngolo poa.
Wow.
But anyway, Shabana pia this season, I'm just saying
KCB Shabana.
Shabana kwanza, especially when you have depth. That's a good thing, especially when you have depth. Shabana unajua wameingia match week 1 wakisema we want that title.
Ni ukweli.
They're serious. They seriously want it. You can't compare with the other teams like Gor Mahia, they want it, but they lost the first game.
Yeah.
FC Leopards, they want it, but you dropped points, but you are losing that game.
Tukadraw game ya kwanza. Yeah, man.
You are actually losing that game.
Let me tell you something. Venye bao ya kwanza ile hiyo bao yetu iliingia, ilikuwa and breathe. Ni kama mieno.
You are losing that game.
Venye Uboys aliingianga number 2. Ilikuwa tu and breathe. Nikasema hapa sawa, hapa sawa, hapa sawa. But that's not something that I can be happy about.
Yeah, you're a big club.
Yeah, man.
You're not you're a big club.
Yeah.
A draw against Sofapaka, but Sofapaka and FC Leopards mmekuwa mkidraw so many for the longest time ever.
Sofapaka pia wana cook. Hizo zenye tumepatana. Yeah, man.
Yeah, for the longest time ever.
I think it's the name Chui.
FC Leopards.
Yeah. Afa cha Chui na Sofapaka. Tuko kwa cat family, bro.
Sofapaka, the cat family and stuff.
The cat family.
Anyway, I wanted to talk about the game.
Tuko Shabana, yeah?
No, Shabana, me, I'm like, sikuwatch your game, but Shabana 4-2.
Oh, tushamaliza. Basi before basi tumalizana Shabana. Bro, kulikuwa na video fulani imetrend recently. I think Shabana are setting a big example for the clubs in Kenya. They were seen burning counterfeit jerseys.
Yeah, they really are.
Mi sijui kama walitoa watu nguo, alafu kazieka chini, alafu wakeka mafuta taa ama walizichoma tu hivyo. But wameonekana wakichoma majezi. Na si moja, na si mbili, ni kaa 10. Alafu nasikia video iko on. Hey, wena.
What's your take on that?
Bro, I feel hiyo ni agenda, hiyo ni a big step. That's a positive step because you have to be the way we are patriotic about our country, these people are patriotic about their team. Haufai kuonekana ukibeba jezi counterfeit. Ni kama Yanga na Simba. Bro, ukiendanga Tanzania unaona kila mtu tuna Oh yeah.
Oh, it's the counterfeit. Yeah, but anyway,
Ni kama venye unaonanga Yanga na Simba wana kila mtu ako na jezi na ni jezi origi. Like ukisikia kuna game ya Simba, hauwezi ona ati jezi hivi hivi. Unaona jezi ya red ama white.
yeah, I get.
Yanga unaona green. Like inasonga. So for Shabana, them setting that example, I think it's a big kudos to them. At least extend hivyo ifike kwa FC, Gor Mahia, Police.
Yeah, I feel FC pia amesema, Ambani amesema hivyo pia.
Haiko fiti.
So
Top coaches.
What was nilikuwa nataka kusema? Yeah, it's a good thing. Let's feed our clubs more.
Yeah, man.
Una get? Let's feed hiyo do unanunua kwa counterfeit haiendi kwa club.
Yeah. Yeah.
Ile ukinunua jezi origi, hiyo do inaenda kwa club. Una get?
Yeah.
So it's a good me I'm actually supporting it. Let's support me if it's anything to support the local clubs, count me in.
Yeah, man.
Eka jezi, lakini pia at least unajua jezi zao si expensive ka Gor.
For sure.
1800, 1800 inakukosa.
Kuna time niliona ilikuwa 25.
Ni 1800.
Ni 25 ni ya wapi? Ni ya Tusker ama ni FC?
Ya Tusker ndio 25. Ya Gor ni 35.
Yeah. Ah?
Ya Gor ni 3500. Yeah, tuachane kwanza na hiyo. Me, I wanted to talk about Mathare versus Posta Rangers.
Yeah. Hey, bana.
The best game I went this weekend.
Yeah, talk to us, Chad.
Ningeongelea Police versus nini, but hiyo ni Champions League. Champions League, unajua Champions League ni ya mabuda.
Yeah.
Hiyo ni ligi ya kibuda and stuff.
Yeah.
So Posta Rangers versus Mathare. Mathare took the first lead using the penalty by Eli Seka Asieche, Captain Fantastic.
Yeah, kwanza aliingia kama sub, bro. Hakuingia kama sub?
Seka. Ah, Seka alianza game.
Ah, zinasema CH.
Si ndio Elis Asieche Seka.
Mi niliona kama ameingia kama sub anyway, pole. Sikuona game, niliona highlight.
Hakuingia kasa captain, alitoka baadaye, alitoka.
Oh, okay.
So alianza, but alikuwa anacheza out of position, alikuwa anacheza kama CF, center forward and stuff, but I feel like but movement zake zilikuwa poa, but hakuwa na, unajua sasa yeye ndio kuanga hapo nani, hakuwa Macharia ya kucheza, Masika kucheza, so like kwa Masika kuna injury, so as in creativity ya midfield haikuwa that strong sana juu ball ilikuwa ngumu sana zinafika hapo.
Yeah. Masika hakukua? Damn.
So me actually I'm not talking about Mathare, I want to talk about Posta Rangers. But hiyo game yao, both teams walikuwa wanacheza ile ball ya ta ta ta, gonga gonga, yani as in ile tu ile flow kabisa, unaona hakuna ball inapurwa ama nini nini, ni ball tu ya chini, pass zingine zinapigwa deadly deadly stuff and stuff.
Yeah. Yeah, I think ilikuwa game of strength. Ni ya chini tu carpet. Yeah.
So like first half ilisha Mathare wa 1-0 up.
Walikuwa up.
So second half, coming to second half, Posta were attacking. Vijana wa Pamzo, they were really attacking using wings.
Yeah, man. Yeah, man.
Kwanza kuna sijui nani anacheza wing huko chini ini huko right.
Right ama left? Ililo. Kulia, kulia. Ilikuwa Ililo Rasta.
Yeah.
Yeah, ilikuwa Ililo ama something.
I swear people, I swear that that wing was cooking.
Wow.
I enjoyed football for alafu ball ya Pamzo, hiyo ball ya Posta ilikuwa inaanziwa nyuma.
Yeah.
Musa piga two pass, cheza popo and stuff. They came on and they won 2-1. They were really playing good football.
Yeah, man. Kina Marita nini nini.
I also wanted to talk, I mean, there was also a boy who caught my eyes. I saw him in Murang'a Seals, but I was like, namuona sahi tena nini? Posta Rangers. Actually, Odada wa Murang'a Seals.
Yeah.
He went to kuna Odada mdeadly, achana na ule Odada mwingine, kuna Odada mdeadly.
Aya. Hey, kwani mwingine akona nini? Ni mdedi.
Mi siongelee international footballers.
Yeah.
So Odada alitoka Murang'a akaenda Nairobi City Stars, akakuja nini Posta.
Yeah.
As in, I feel like Murang'a Seals alikuwa anacheza poa, but Nairobi ilishuka, stuff and stuff didn't happen to him and stuff, but I feel like we'll see more of him. Venye aliingia aliimpact on the game so much and stuff.
Yeah.
And also I wanted to say Musa, our former Kenya Police player, he was really on top. Like bado ako Musa huyu mwenye alikuwanga Gor kitambo and stuff, so bado ako ni mudeadly.
Yeah.
So but at least me, I enjoyed watching Posta Rangers versus Mathare.
Yeah, hii ilikuwa game poa.
Later minutes, on the later minutes, Mathare
Alafu pia kuna top man deadly. Brayo number 14. That's a proper one.
and on the later minutes
Ni venye tu ilimkataa.
pia kipa wa nini, kipa wa Mathare alieka Mathare in game. But on the later minutes pia Mathare, they were really trying to attack and stuff.
After debut, Glenn 10, Glenn 11.
But sasa the only blunder walifanya, unaona the moment walitoa Kinyanjui, Kinyash, Kinyanjui plays on this other wing here hapa juu, right, on the right wing.
Yeah. Yeah, left ama right. Yeah.
So after ametoa Kinyanjui, hiyo nikawa amekata hiyo wing juu, coach aliambia alisukuma Imbuye mbele. Imbuye is a fullback, so akasukuma Imbuye mbele.
Yeah.
Actually I was seated next to Imbuye, nilikuwa tunaona Imbuye vile anacheza. Imbuye was not making any run. Imbuye angeinua mkono, Seka angemuona, but Imbuye haezi make run kwenda kwa hiyo nini, Kwenda kwa hiyo Hiyo space.
Yeah. Hiyo space tu.
So like, so hivyo nikaa tu aliwarudisha nyuma by cutting that wing kabisa. Mbuye was just like anasimama hapa na anasimama na msee. But anyway, Mathare they showed some good character and stuff, so expect a good season from them, and especially with the signings they made. Yeah, we really expect a good season from them.
Brother, kuna another game that really caught the attention of so many Kenyans. Na ilikuwa bado wa Champions, ni Champions League game still.
Yep.
Yeah, ilikuwa Champions League game.
Gani?
Yeah, Police.
Police tunacheza Champions League football.
I mean, Police na Mogadishu.
We're playing Champions League ball.
Yeah, man.
Are you still playing KPL?
Ah, yeah, we're still playing KPL.
You see, you don't know that?
Friends of FC Leopard since 98.
You going by road? You going by road?
Yeah, we are going by road.
We are flying.
Friends of FC Chui since 98.
Yeah, you said something.
Bro, kuna first of all, acha kwanza tumalizane na hiyo saga imekuwa ikihappen. I don't know why. Sikuwa najua bado kuna that level of disrespect imefika, like bado unacheki ma opponents wanakuja wanapiga shughuli, ma flags, nini nini. Sikuwa najua inge rise. I expected a chilled game, but nevertheless I think Police ilitufanyia justice. Walifinya Mogadishu City. Yeah, man. So swali yangu ilikuwa hapa, ningetaka kujua how did Police play? Ulikuwa hiyo game, right?
Sijaikosa game ya Police.
Ah, wewe wenyewe ni loyal fan, man.
Heri sana nikose kwenda kwa girlfriend.
Eh, wenda.
Heri nikose kwenda kwa girlfriend. Game ya Police. Anyway, heri nikose.
Lakini nyi ndio watu wenye mtalala kwa gari.
Hey,
Nyi ndio watu mtalala kwa gari, unasikia babe?
Ati game ya Police iko kesho, alafu ati "Hey baby, can you come over and stuff?"
Ah.
Ah, namwambia baby
Ni kama ile game ya champion, kuna man fulani aliulizangwa, will you rather go see your pregnant girlfriend deliver kwa final ya Champions League ama uende kuona hiyo game ya Champions League? Uman alisemanga heri aone first half, manzi yake deliver, alafu arudi game ya Champions League.
Ah, lakini ya wazungu ntahata.
Aje. Ai, wazungu nayo wanaweza hata.
Mie wazungu ntahata. So you were saying we
Ningetaka kujua, I saw Tobias Otieno.
Tobias, yeah.
Amepiga game hapo hivyo.
Yeah, alicheza poa.
Alicheza aje na the whole team ya Police?
Considering hajacheza competitive football in 2 years, he really Yeah, if I'm not wrong, it's 2 years.
2 years. Z bro, amekuwa FC Tormenta.
Hajacheza for 2 years.
2 years 2 years yenyewe imekaa.
Yeah, hajacheza for 2 years.
Mimi nimeshinda nikisema ni 1 year. 2 years is a lot.
It's 2 years if I'm not wrong, but we'll confirm and stuff.
Yeah.
Mkasaidia hapo hivyo kwa comment section and stuff.
Yeah, man.
So he played good considering he hasn't been actively playing.
Yeah.
I feel like he really played good.
Yeah.
So we actually won the game by 3-1.
Uh-huh. Do you know I really expected like 5 goals. Well, 3 goals iko sawa because tunacheza country against country. So mimi ni fan wa Police.
But you remember the other time nilikwambia bado attacking yetu si strong, si as that strong as we expect it to be. As kama venye tulikuwa na Rupia, tungekuwa na the likes of Elvis Rupia on our 9 and stuff.
Na Baja.
But still we actually played good.
Yeah.
Yeah, we played good, and a big shout out to Eric Zakayo.
Aish.
Your boy Ngava. I feel like this is, unajua kuna time season ikikukubali imekukubali.
Ujama. Bro, unajua sijui kama umeona ile Zakayo wa youth team. Umemwona Tusker youth team? Huyu ndio Zakayo naanza kumuona sahi, bro.
I like season yake sasa ishaanza kumkubali.
Imemkubali. Si ishaanza, imemkubali.
Sasa ishaanza imemkubali kutoka TZ nini hadi sahi ni a very sahi tukiattack and stuff, Zakayo is a very key figure in that team.
Pre-season ianze. Yeah. Yeah. Unajua,
So and as games go by, we'll see him like bado we see the better of him and stuff also. And also Albert Otieno was really good.
Nikuchekeshe.
Albert Otieno alikuwa anachukua watu, eh?
Nikuchekeshe before endelee story ya Zakayo. Unachekingi wale wase wenye wanapostingi quotes kwa status.
Quotes.
Like maquote tu kwa WhatsApp ikisema itajipa itajipa. Zakayo was that man last season. Namuuliza, bro, form mbona hatukuoni? Akasema time yangu bado, time yangu inakaa. Anaenda anapiga maji yake safi.
Sahi sasa ndio creative wetu.
Saa hii bro ni kama imemkubali.
Sahi ndio creative wetu.
Saa hii anawaka. Alafu zile ma celebration anapiga. Ora! Hakuna mambo mingi, mpira na celebration. Nafunga hiyo yeah?
Uliwatch hiyo game kwa TV?
Nili manage kuishika.
Uliona Mavo? Venye aliingia second half, uliona Mavo?
Yeah.
You know why you now know the reason why I call him MVP. So we basically played so well, but mimi I'll start like a big challenge will be next round.
Uman umempenda. Nitaanza kumwatch vizuri.
Juu, sorry to say, I'm sorry not to disrespect Mogadishu or nini, but that was not a quality, like that's not like ile test kabisa, test unaget.
A quality team or something. Okay.
Mi si disrespect timu yoyote, nyinyi wa deadly. Kama mmefika hapo hivyo, nyinyi wa deadly. Si mlishinda ligi yenu, nyinyi wa deadly. Kama mlishinda ligi, nyinyi wa deadly, but sisi ni wa deadly zaidi.
Bro, ni kama unaniambia Arsenal ikipiga Tote, shout out. Chief.
No, unajua hii ni country ingine. Mi hapa hivi Kenya siwezi kuja tu nikwambia TFC nyinyi wa deadly. Nitakuja tu nikwambie labda I can't.
Ah, hiyo ni country na country, like same nationalities.
Mi nitakuja nikwambie Kelly ni mdeadly, juu Kelly nao ni mdeadly.
Yeah.
Nitakuja nikwambie mi nao nita appreciate kwanza ka ni mtoi mdogo.
Ni ukweli. Yeah.
Kama ni mtu mdogo ni nini nini. Ah, mimi nitakuja nikwambie Kelly ni mdeadly.
Kai, kwanza sikumuona kwa team ya hii game ya nini.
Ya Sofapaka. Mi hiyo game yenu hata sikuwatch.
Sikumuona, but ni sawa tu. Hakukuwa kwa substitutes na hakukuwa kwa first 11.
I don't know.
But niliona tu Taiso, niliona Casey.
Hiyo game yenu hata sikuwatch. Juu ilikuwa inacheza same time na Police.
But ni sawa. Yeah.
So yeah, tulicheza poa.
Inakam.
The only thing we were really creating, but finishing those chances, that's where we really I mean, sorry.
Yeah.
Shabana iko kwa mdomo yangu sana. Sorry, hawashindi ligi. Anyway,
Wanna give a run for money.
Mogadishu were really lucky because hatukuwa those, I mean, finishing those chances.
Yeah.
We had so many chances, especially in first half, that we didn't finish. But luckily we got our three goals. Zakayo alifunga, Ondimu scored, and then Fande Simiyu scored. We also conceded a very shitty goal.
Talk to us, man.
We really conceded a shitty goal because hiyo ilikuwa ni blunder ya nani, Abud. Abud alipiga pass mbaya and then the opponent akachukua. So of course na venye keeper alitoka, of course you expected the opponent to score.
But I hope ana learn kutokana na ile game ya Chan pia venye.
Of course ana learn. But huyo ni experience.
Yeah, man.
So that's why we need him in this. Actually, we need Abud more in this chance, I mean, Champions League games, because huyo ni experience. Hii ni ligi inataka experience. Hii si ligi yenye, si ligi yenu.
Unajua umeongelea story za Abud. Pole, itabaki tumerudi nyuma alafu tuendelee na story ya Police. There's this center back I noticed, I watched. Kuna this moment ilinibamba. Alex Onchwari. Kuna time fulani alipewa opportunity akarun hadi kwa box ya opponent. Akapata bola hapo hivyo kwa box ya opponent. Jamaa alipiga rabona cross. We are talking about a center back.
Oh, huyu wa Tusker.
Yeah. We are talking about a center back anapiga rabona.
A center back, yeah.
Na hiyo ni kitu hajafanya mara moja, mara mbili, mara tatu, zote zinaingia nanga. Uma nimempea flowers zangu. Like hii itabaki tu nimeongelelea hiyo skill, nimeiona over time, nimempea flowers zangu. Anyway.
Yeah, so basically the thing that caught the eyes of the people, the eyes of Kenyans, the eyes of Africa, the whole world, was when a section of Mogadishu fans were really, they were seen recording videos and TikTok videos disrespecting our very, very beautiful flag, a flag that
Yeah. Tarnishing our Kenyan flag. Yeah, man. Has so much aura.
so much blood on it, so much blackness in it, so much peace.
Tuseme aura. Yeah, man. 1964 63.
Yeah. I want to hear what you'll say about that first before I just make controversial arguments and stuff.
Honestly, now, for the very first time, I don't think I'm the only one who's saying this. For the very first time, I saw, nilifeel depth. Nilifeel depth. Nilikuwa ex naangalia umse, nikiangalia hawa wasee wakipiga hizi shughuli kwa flag yetu, ili ni move. Nilikuwa hizo za, bro. Unajua, like kuna hii time yenye uta notice flag ikihoistiwa to half mast. Utasema yenyewe na feel kwa nini imehostiwa half mast, because somebody prominent in our country has died.
Yeah.
That is when you can feel it. But now there's this video of this guy, this boy, I don't know if he's a grown up ama like
But walikuwa, most probably, most of them walikuwa watu, actually walikuwa watu hii.
watoi. Alikuwa anatembea kwa seats zetu za stadium.
Alafu kuna man fulani alikuwa ameshikilia flag yetu, like he was just doing his own thing akiwa ameshikilia flag. Uboys akapita akikanyaga viti zetu, akasnatch hivi flag, akaitupa chini, alafu anapiga zile trend za slow motion za TikTok. Hiyo kitu iliniuma. I felt it deep down in my gut. I really felt it. It really hurt a lot. So sitakudanganya, mi nilifeel vibaya. I think it almost got to a point I was almost even crying. Siku expect kitu kaa hiyo, man.
Baby boy.
I swear, like kulia kwa sababu nilikuwa na hasira.
Baby boy.
It really hurt.
You see,
Yeah, man. Walai, iliuma, iliuma, man.
You see, this hii imeleta a lot of controversial. So many people reacted differently.
Sana. Yeah, man.
Yeah, and everybody is like you're required to. I mean, it's okay for you to react because it's our flag, it's our country.
Yeah, man.
But so much things caught my attention. Like those were young boys.
Yeah, man.
You saw even Mogadishu walitoa statement wakisema like, we don't associate with that.
Na wameambia Kenya full force wachukue,
So do any action taken against them,
wameachia Kenya.
wameachia Kenya and stuff. Even the ambassador Somali, ni ambassador Somalia ambassador and stuff said the same thing.
Somalia, yeah.
Even our own kina Murkomen walisema stuff and stuff.
Na kina Ijikanja.
But now Wakenya ni wa deadly Wakenya. But kwanza before niseme anything, mimi kwanza mi hata nikiwa ground nilikuwa naambia watu, this is not Somalia versus Kenya.
Yeah. Yeah.
This is Kenya Police versus Mogadishu City FC.
For sure.
A team from Kenya and a team from Somalia.
From Somalia, yes.
So you bringing Somalia flags, you making it like a beef ya ma country.
Haibambi, it's not it.
Haibambi. Hii si kupenda kwetu Kenya, si kupenda kwetu Kenya Police ni wa deadly. Sisi ni wa deadly. Unaona?
Yeah.
Sisi tu ni wa deadly tu.
Okay, ni ukweli, ni ukweli, ni ukweli, ni ukweli.
Yeah, you get. So like haiko ikue country versus country or anything, but ni kama Simba versus Gor.
Ni ya club versus club.
Uliona bendera za Tanzania ama bendera za Kenya?
Ilikuwa bendera tu ya Yanga na bendera na majezi za Gor.
Like kama club yenu hamna bendera, you really need to work a lot. You have a long way to go.
Pull up your sticks.
Police tuko na flag yetu. Na si flag ya police, ya club.
Yeah.
So
Hadi FC.
like that happened. So people are saying on Sunday, that's on Sunday, your game ya Kenya versus Kenya Police versus Mogadishu City FC.
Yeah.
People are saying we're actually not going to support Kenya Police, we are going to support Kenya.
Yeah, I saw.
Like so many arguments may happen and stuff. But me, this is what I wanted to say.
Yeah.
Msinipige vita or anything, just I wanted to say this.
Mm-hmm.
A section of, will you allow me use stupid? A section of stupid young boys did that.
Mm-hmm.
It's not a whole community who did that. If you associate yourself with such character, I feel like you also have a long way to go.
Mm.
So kuna watu wanasema ati Wasomali sijui warudi kwao. Like pia hiyo haibambi, ama mtu anakuja anasema ati nitaingia kwa msikiti na gumboot.
Bro, hiyo shit haibambi.
Like
It's not respect, man. That's crazy.
something happened, a very bad, me I don't associate with that behavior and everything.
Yeah.
Me actually pale nilikuwa nimekaa, kuna mtu alirusha flag and then I was like, hey, don't you dare do that again and stuff. Na nilikuwa nilimwambia.
Ulimwambia? Okay.
Uzuri nilikuwa na watu huko nyuma walikuwa wamevuta bangi, so walinibaka.
Big shout out by the ama jamani wa muhimu sana.
So sikuwa na uoga. Sikuwa na uoga or anything.
Yeah.
So hiyo like, lakini but it's a bad thing to do, and if honestly you associate with that kind of a behavior, you have a long way to go.
Mm-hmm.
You need to change. But pia we should not bring in religion. Unaget, we should not bring in kuna Islam is a religion.
Yeah, that's another thing I wanted to mention it. Yeah.
Unajua kuna Waluhya Waislamu, kuna Wakisii Waislamu, kuna Wajaluo Waislamu and stuff. That's a religion. Let religion be on its side.
Yeah. Mambo ya religion na ball usimix.
But if somebody comes and does something to you, point at that person directly.
Mm. Yeah, man.
So unajua pia plus tukiambia watu ati sijui ya Somalia watoke Kenya, you know Somalia Cushites, they live in Kenya and stuff.
Yeah, man. Yeah.
Mi nitachia tu hapo hivyo, I won't say anything big, but there's a better way we can handle this.
Yeah.
Yeah, that cry goes.
Nilicheki hadi kuna maman walionwa war. But anyway, utaingia extona.
But
Hiyo game after me wampiga hiyo disrespect, walionwa war, walionwa war.
oh, watu walipigana pia, waliona one stuff. Yeah. So anyway, hiyo ime bring a bad mood to our beautiful football.
Yeah, man.
So please, if you na kama unaenda ball, at least jua banter, get bantered, but kuna vitu zingine hatuwezi tolerate.
Yeah, man.
So kuna vitu zingine, so ukienda ball juu unaenda kujibamba.
Na msiache kuona game za police pia, isiwa discourage.
Umeget? Na it's a beautiful football. Na plus me, I have a big cry. CHAN ilisha watu wakatuacha CHAN ilisha watu wakatuacha, ndugu yangu.
Bro. Sai stadium unaweza ka section mzima uko solo.
Peke yako.
Niulize game ya Tusker na KCB.
Ulikuwa umekaa peke yako kwa stand mzima.
Nilikuwa solo, hata I think kamera ingepan tu kwangu ingeniona nilikuwa tu nimetulia hivi.
So it's also so pia to nini, to support our local football.
Na chupa yangu ya maji.
Some things happen and stuff. It happened.
Yeah, man.
I wouldn't say they didn't know better, but flag si kitu ya kuchezea. But of course me, I believe the measures will be taken.
Kweli. Yeah, for sure.
But tukuje game. Our football is beautiful and stuff.
Yeah.
Kama jana tuliwatch Ulinzi versus Kariobangi Sharks.
Yeah.
Wow, Ulinzi wa playing. Kariobangi Sharks wamerudi down. Ile gameplay yao haiko tena.
Bro, wamepoteza players wengine muhimu sana.
But wale wamerudi down, me, somebody who caught my eyes was Andreas. Andreas was really playing well.
Odhiambo,
Na ndugu yake pia Razel. Unajua ndugu yake Razel ako, I feel like ako 16 or something.
bro, mi naye nilishtuka.
Ako 16,
Andreas ako anaturn 18. Nimesikia Tabitha mentioned that anaturn 18.
but Andreas ni mdogo.
So I'm guessing huyu mwingine mdogo anaturn 16.
Ako 16. Razel, his name is Razel, jersey number 12.
Bro, kukua mdogo ndo unacheza peak football like that, hiyo ni encouraging.
And the way he was controlling, like anapewa ball, like free kick hapo nje ya 18, he was the free kick taker.
Yeah, man. Yeah. 15 year old.
Imagine that trust on a very young boy.
Yeah.
Mimi nawaambia mkujeni, mna miss out. Huyu kijana anacheza ball like
Bro, ujue kuna mtu amecheza ball 18 years.
Mieno.
Yeah. Happy birthday Mieno. Amecheza ball 18 years. Alafu sasa kuna huyu mwingine ameanza kucheza ball akiwa 14.
It was so let me talk about game ya Ulinzi versus Kariobangi Sharks.
Peak football. Hebu say imagine. Yeah.
For me, Ulinzi were the better team than Kariobangi Sharks, but pia Kariobangi Sharks walinyimwa pena. You see, huyo man alikuwa na ref, huyo ref.
Yeah.
Huyo ref ndo alikuwa ref wa game ya Gor na Bidco, alipeana pena rahisi.
Yeah.
But sahi hakupatia Sharks pena. Kuna tackle Telena ali tackle, actually ali miss ball, akaguza mguu ya Bwire. Bwire akaanguka. Of course umemtoa timing, umemtoa balance, ni nini, Bwire akaanguka, but hakupeana pena, but that aside. Sharks, Sebastian Wekesa aliwa save big time. Sebastian Wekesa saved Kariobangi Sharks big time. Leon Ulinzi. Leon actually kitambo previous season alikuwa Sharks, but sasa kwa Ulinzi. Leon was playing good. Leon ni ule winger. Aya tuende, leta cross box.
Niko on.
Hakuna mtu. Hakuna mtu angemaliza hizo cross za Leon.
Okumalizia.
So hadi ilifika point Leon aliona analeta cross ya mpigi. Sawa, wacha sasa mimi nizimalize mimi mwenyewe.
Yeah.
So I feel like pia hiyo attacking yao pia iliwa fail kidogo hapo kwa number 9 and stuff.
Yeah. Aha.
Muchiri, that's not the Muchiri I really expected.
Ni mwanzo wa season, bro.
Ah, si mwanzo wa season. Ametoka CHAN akiwa fresh.
Ah, lakini sasa unajua kuna usikie, acha nikushow.
Ametoka, unajua mwanzo wa season ndio unafaa sasa unapiga shughuli strong.
Mimi naweza mtetea, bro. Mimi naweza mtetea. Abuda amemtetea juzi, ranks zimepanda. Si lazima uende burudike na familia kiasi, utarudi ka uko shaky, bro.
Yeah, kama bas kama ni hivyo, just say I won't be able to play well, kama mtu mwingine. But sijasema kucheza poa, but that's not the Muchiri we really expected.
Azizi, of course huwezi angusha hivyo, yeah. Yeah. Ah, okay.
Muchiri wenye tuliona CHAN na Muchiri mwenye niliona jana, they're two different people, so he let his team down. There's a young center back pia huko hivyo, not center back, young full back. Hii team inaitwa Ulinzi, his name is Telena Ochieng. Niko naye kwa fantasy, alinipatia 8 points.
By the way, tutaongelelea fantasy zetu.
Thank you. Thank you. Andreas naye alinipatia 5 points, nimeshukuru. This game week nitakuwa number 1 Kenya mzima. Yeah, so hiyo game ilisha 0-0 draw, but Ulinzi walichezea chances, so that felt like a lose to Ulinzi.
Yeah.
Yeah, and also Sharks walijaribu jaribu pia, they had their chances, but decision making and stuff. Sharks playing beautiful football cost them because you can't play beautiful football in the box.
Yeah.
There's a time you have to shoot.
Yeah.
Kuna point sijui nani alikuwa nayo ball, akapatia Salum. Salum alimpatia Salum, Ali Salum is a left footed, so akamwekea mpira kwa right.
Ali Salum.
So
Ali Salum ni ST.
ni striker, ni MTZ actually.
Oh, nilicheki alikuwa anacheza wing hii game.
Hiyo game ilifika point wakacheza 4-4-2.
Ah, okay.
Walikuwa na switch and stuff, so alikuwa anaenda kuchukua ball kwa, but left foot yake ni deadly, ni smart.
Ah, ako vizuri, ako vizuri. Ni injury tu ilimfanya mbaya last season.
So by last season. So yeah, Sharks are shaky.
Yeah.
That's what I can say. Sharks are shaky. Ulinzi are strong, but they are not finishing their chances.
I think
That's the same thing that happened with Bandari versus Sharks.
yeah.
Bandari were good, were better than Sharks, but they didn't finish their chances and stuff. So Sharks, kama mi nilisema, nilikuwa naambia mabeshte zangu kina Kendi, Sharks ikicheza na team iko na mtu wa shughuli huko mbele, iko na Ogam, wataitana. Wataitana, watakula smart.
Posta wanaweza pea Sharks nini?
Wataitana.
Hiyo zoezi. Like ka tunaongelea kenye umesema, Posta wanaweza pea Sharks hiyo zoezi.
Posta kinda look good. Juu ball za Sharks zilikuwa zinakata, ilikuwa inakata kabisa.
But I know, najua huko chwao. I know he's cooking. I think ilikuwa tu trial and error.
Muluya.
Imekataa hii. Acha nikwambie, kuanzia game week 2.
First two
Just wait and see.
ilikuwa game 2.
I mean, sorry, game week 3. Just wait and see.
No, you know, uliona venye, umeona venye Matano ameanza KCB.
Najua huwa anaanzanga na moto bro, na maintaining hiyo moto hadi mwisho.
Wacha sasa uone polisi rudi. Haya, yeah. Wacha nise highway na. Ulikuwa unataka kusema about fantasy?
Bana. Nilikuwa nataka kuangalia kikosi yako. Unaweza tusomea kikosi yako if that's okay.
Sketch. Najua watu wataona sijaweka.
Hii ndio part yenye wanaanzanga kuweka hizo mangoma za lift.
Niko
Ngoja kufika.
na marafiki wengi. Niko na marafiki wengi kwa game.
Nakwambia nilikuwa naogopa kucheza hii fantasy kwa sababu najua ningepoteza marafiki pia.
Mimi hospital ninyima points nilikasirika. Game week 1, game week 1 kila mtu alikuwa ame captain.
Ame Captain Osto.
Michira. Game week 1 kila mtu alikuwa ame captain.
Watu walikula smart hiyo game week.
Oh, sina player wote wa Police ama Neighbors because hawachezi nini, wanacheza CAF.
Yeah.
So mimi niko na Bayo kwa goal, niko na Sili, niko na Otiala, lakini Otiala saa ako nini? Ako na injury.
Yeah.
Niko na Telena, niko na Austin Odhiambo, niko na Austin Odongo, niko na Kelly Okonji Madada, niko na Andreas, niko na Etemesi, niko na Hansel Ochieng, niko na Nganya, niko na Were Gideon, niko na Sylvester Owino.
Yes.
Si Sylvester Owino, niko na ule mwingine, niko na Ken Owino na niko na kipa wa Shabana Mulili.
Mimi yangu ni 4-4-2 ingine smart. Keeper Brian. Right back niko na Joseph Onyango.
Wa?
Hold on. Wanakani wa Bandari. Bandari. Niko na Ekavi, niko na Kadu na niko na Kibwage. Hiyo ni defense line. Mid Kisaka Mieno Kutela Zakayo.
Okay.
Alafu strikers niko na Kapaito Okoth.
Hauna Michira?
Mishira ko bench, hana game week 3.
Ako na game week 2.
Game week 3. Hii nimesoma tu ile ya pick team. Hii ni hiyo ni kikosi ya game week 3.
Oh.
Yeah. Game week 2 na ako ndani mbaya. Hey, ako ndani, ako ndani.
Captain hata funga.
Lakini hata funga itakuwa ngumu. For Ulinzi itakuwa tricky.
Wanacheza na Bandari.
Wanacheza ni Bandari ama Ulinzi? Sorry, yeah.
Bandari.
Itakuwa tricky, itakuwa tricky.
Shabana versus Bandari huko hivyo Kisii.
We niambie. Hiyo naokota pointi zingine clean. Game week 1 sikucheza. Game week 2
Mbona kucheza game week 1?
unadai kuniseti.
Sina uliza tu.
Unadai kuniseti.
Sina taka tu.
Sasa hii ndio idea, nilichelewa kiasi, nilichelewa.
Nataka watu wasikie L move yako.
Nilijenga kikosi, si games zilianza Friday. Nilijenga kikosi saa to saa zenye ishaanza man. Yeah. But siku kwa hiyo ligi ya Zoza
Niko kwa ligi ya Zoza, mimi niko huko top 10.
top 10.
Kenya actually Kenya game by game week 2. Takuwa nachezea hapo top 10 Kenya.
Saa nipe game weeks mbili.
Unajua ni venye nilicaptain Osto, nikaacha Michira, nikasahau Michira. Hata sijui aje. Sijui what happened.
Makumi alikuja akaanza kucomplain tukimaliza hiyo game. Alikuja akaanza kucomplain. Akasema umeona Kapaito? Nikamwambia kwani form? Ni captain wangu.
Lakini fantasy ya Kenya ni tamu design.
Nikamuuliza
But hiyo fantasy ya Kenya, mi feel like mtu alete fantasy ya Kenya, kudos to you.
iko fiti.
Like itakuwa na venye producer wetu alisema, ita make watu wengi watajua ma footballer na viewership itakaa.
Viewership itakam.
Mi cry yangu tu ni bado manze tukuje tu study na tununue majezi, tu support local football. Juu tuko na deadly kwanza police.
Wacha hivyo bro. Sasa wacha tutoke ball kidogo. Producer wetu Mamba amenishtua.
Hadi mimi
Mamba ametuambia kuna fantasy ya F1. Guys, for those who do not know F1, F1 ni game ya langa langa.
magari.
You know magari, the cars, zile nyeo, yeah, those two cars pale kwa circuit. So Mamba ananiambia kuna fantasy ya F1.
Mi hadi mimi nilikuwa like what? Ilibidi hadi nimepigia brother yangu.
Mimi nikuuliza,
Unajua brother yangu anakuwa mtu wa F1. Niko like, hey bro, umesikia kuna Kuna nini fantasy F1 ako like, kwani huku unajua?
yeah. I wish kuna venye kungekuwa tu na Mike Mamba to explainia venye hiyo fantasy na work, man.
But nakumbuka alituambia sijui like unapatiwa 100 million, guys, unapatiwa 100 million and then you choose Five drivers and then one parent company.
Oh, okay. Five drivers. Parent ama two. Alikuwa amesema two. Sa ebu imagine, bro, yeah?
Alisema tu.
Una chill tu like this. Unamwaka ni Piastri, unachukua Piastri. So tuseme maybe Piastri ni Austin Odhiambo wetu ama Haaland kwa KP, kwa FPL. Wanakula do zako zote.
Mbaya.
Unabaki ukianza kupiga hesabu ni nani anaingia, ni nani akosa.
But venye alituexplain hiyo F1 ni ngumu. Hiyo kawa ni deadly F1.
Eish.
Jaribu.
Yeah, I think hadi tunafaa kuisunda ka real. I hope Mamba ataitengeneza in a way itatoshia reel mzuri yenye itafikia wase wengi. Because pia mi niko interested, naweza taka kuigusa. Mambo uko sawa, utuexplainia?
Na Mamba. Tu explain venye hiyo F1 fantasy inaongea.
Hi guys.
What?
So here's the thing. You're given 100 million, just like whatever, FPL, Fantasy Premier League. But now, this 100 million, you have to choose 5 drivers and 2 constructors. The teams are called constructors.
Yeah.
Okay. So now here's the thing. Let me just go to my team. So you're given 3 teams, but all 3 teams you have 100 million. Okay.
Yeah.
But now you choose what team to join which league. You can't have like all 3 teams in one league.
In one league. Oh, one team in one league.
Yeah.
Okay.
So now my team, my league, first of all, is called, no, let's go to my team. My team is called Ham 44 Racing.
Ham 44.
Yeah. Piastri is my number 1 driver.
Uh-huh.
So my number 1 driver is like a captain.
Uh-huh.
Any point he scores, double.
Double.
Mm-hmm.
Yeah, ni kama tu FPL.
Yeah, not unless you triple captain him, and then it becomes 3 times.
Uh-huh. Triple depend, yeah.
Yeah. So now my number 1 driver is Piastri, 26.9 million.
Mm-hmm. Mm-hmm.
My number 2 driver is Bearman, 7.3 million.
Mm-hmm.
My number 4 driver, my number 3 driver is Albon. I know you guys don't know these names. You know these names?
Yeah.
Yeah.
Me
Albon,
Tuko familiar at least.
only know Piastri hapo.
13 million. Gasly, 4.5 million. And Hadjar, 6.9 million.
Uh-huh. Uh-huh.
You get?
Yeah.
So those are my drivers.
Mm-hmm.
5 drivers. And then now constructors, McLaren, obviously they're doing good.
Mm-hmm. Yeah.
And Williams. Williams are always in the top 10, either qualifying or the race.
Race.
Yeah.
So now that's what you do. So they are chips. The same way we have triple captain on FPL, free hit,
Yeah. Free hit,
Free hit, wild card,
wild card,
wild card, bench
yeah.
and what else?
boost.
Bench boost. No. Also there's assistant manager.
But there's,
Oh.
Yeah.
yeah, kuna assistant manager.
Oh yeah, hii imekami seasons, no?
Last season.
Oh, okay.
Last season.
Last season. So now my league is called Downshift Debrief League. Guys, you can join, and it's also a podcast.
Big shout out.
Yeah. I'm number 11 in my own league.
Out of?
Out of 54.
Ujui ball. Oh, sorry, ujui F1.
Oh, uje F1.
I'm doing good. I have, in total, I have 2,972 points.
Yeah. 2000.
Yeah, 970.
Number one akona?
3,455.
Chish.
How does the point?
So now points ziko hivi.
Uh-huh.
Now let's go to the point system.
Mm-hmm.
Yeah, let me go back. Let's go to the point system. Number one, how to play.
Mm-hmm.
Points are given this way.
Yeah, okay.
There's DRS boost. So first of all, there's you create up to 3 teams, and then there's DRS boost.
Yeah.
DRS boost is the captain, your driver. Okay, pick one driver.
Yeah. So DRS, what does DRS stand for?
Drag reduction system.
Okay.
In F1, it's drag reduction system, but here DRS boost is vile nimekushow, it's like captaining your driver.
Okay. Mm-hmm.
So pick one driver in your team to receive the DRS boost. Any driver in your team can receive the DRS boost, which will double their scores for that Grand Prix.
Yeah.
So the Grand Prix is the race.
Yeah.
So chips. Each chip will suit different situations throughout the season, whether it's helping you to make wholesale changes in your lineups or giving one driver a huge 3 times score multiplier.
Mm-hmm. Mm-hmm.
And there are 6 chips available, but each one can only be used once. Siwezi tumia 2 chips at once. Unaona tu vile in football, you can't use triple captain and bench boost at the same time.
Yeah.
Yeah.
Yeah. So now you choose one, and then, yeah. And then transfers. You have 2 free transfers. Same as football.
Per week. Ama per race.
Per week. Per race.
Okay.
Two free transfers, and if you make more than 2, you get negative.
Mm-hmm. Mm.
Guess how much is the negative?
Negative ni ngapi?
10 points. Huku si kama huko FPL. FPL unapewa negative 2.
FPL tunakula minus 3, minus 6, minus 4.
Huku negative. So now let's go to yeah, you're given negative 10 points.
Eish, 10 points. But it's making sense a bit because if so far mko how many races in?
13, I think.
13.
Yeah.
Na ushafika points 2000.
2,900. I'm good. I'm good at
Yeah, I mean hizo negative.
You're not good. The first one is 3,000.
You're number 11.
You're not good.
the first one I'm finishing 500 points only.
Oh, okay.
Oh. Okay.
Yeah, and probably, let's say for example, I don't know, but for example, ametumia chips zake zote, I don't know. So right now we are in round 18. Round 18. In a race there, in a season there's 24 rounds. So 6 more remaining. Yeah, next week is going to be round 18, yeah. So now let's go back to the fantasy itself, yeah?
Yeah.
So now your driver, points are awarded this way. Yeah, let me go to the McLaren team. You know McLaren, you don't pay points. Yeah.
Ndio part tunaweka hizo ngoma za lift. Tun, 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 tun.
So here's the thing.
Yeah.
For the whole season, McLaren has given me 1,370 points only as a constructor.
1,000.
It has been picked by 40% of managers.
Okay.
That's fairly, yeah. And McLaren, remember I told you we were given 100 million.
Yeah.
McLaren is worth 35 million. Piastri is worth 26 million. So McLaren and Piastri have taken almost half of my budget.
Okay. Yeah.
So now the other half, nangangana nayo. So now, in case, let's say for example, this past weekend we were in Baku, Piastri DNF'd.
Yeah.
Piastri gave me negative 20, which is also carried forward to the McLaren points, negative 20.
Yeah.
So Piastri qualified Piastri and Norris, they qualified P6.
Yeah.
I was given 6th as their qualifying position, and then also Norris finished 6th. So I'm given 6 points.
6 points, okay.
Yeah. So both drivers, when both drivers enter Q3, I'm given 10 points.
Proper. Yeah.
When both drivers overtake, I am given points on behalf of their overtakes.
Yeah. Yeah.
Yeah, so juzi nimekula 6 points only because of the Piastri, whatever. Because of the Piastri, what did I say? DNF.
Yeah, DNF.
Yeah.
Wow. Okay.
But my best performing race week for McLaren was when I got 101 points from them. No, 118 points.
So bro, so sahi tukiweza amua to lock in, tukiweza amua to lock in mimi na Yasin sahi kwa hii race.
Which was sprint, yeah.
Try approximate how many points can we get?
First, let me ask you, which driver are you going to pick?
Mimi?
No, useme Piastri.
Hapana, sitasema Piastri.
Lewis Hamilton.
Lewis Hamilton all the way.
If you guys are going to pick Lewis Hamilton, let's say, for example, you guys are not going to be above 50 because Ferrari is down.
Above 50, like the position.
50 point. No, 50 points.
50 points.
Yeah, because Ferrari is bad. The best Ferrari could do in qualifying is P5, P6.
Interesting.
McLaren's 1 and 2. Red Bull, obviously, Verstappen 3. And then a weird driver like Russell, P4. And then Hamilton or Leclerc, 5 and 6. Apple. That is in qualifying.
Okay.
In the rest, also P5, P6, if all goes well. But if shit happens, they probably go P8, P7. Yeah, Ferrari is not that good.
Yeah.
Most cars are faster than them. But yeah, it's a work in progress.
Okay.
Wow. Okay. Thank you for that.
Hey bro, itabaki tumesign tuingie, tushaingia FKPL.
F1.
Sasa tunaingia FF F FF1, Fantasy F1.
FF1. Fantasy F1. Okay. Away from that, tukimalizia and stuff, I wanted to congratulate someone who made a big move.
Yeah. Nani?
Sijui team iko wapi. Ule kijana wa team ya Olunga, Mofa.
Oh, alikuwa Tusker Youth, this guy.
Lawrence Okoth.
Yeah.
So he joined a team in Finland, a top flight team. The name is SJK Seinäjoki. Ni team iko top flight.
Oh yeah.
But for him ataanza
Like the way Kauman wa Sharks, this man mwenye alienda Ike.
academy, ataanza kwa academy because Stano.
Stano. Ataanza na academy, so a big shout out to Lawrence Okoth Juma. He represented Kenya in the under 20 and he scored some crucial goals against Morocco and stuff.
Yeah, man.
Yeah, one of the most promising talents in the country.
Yes, sir.
And also a big shout out to someone who was missed yesterday in yesterday's games. My boy Javan Omondi. The last time when Ulinzi met in the first leg, when Ulinzi met Kariobangi Sharks, he was the goal scorer. He scored a very beautiful left curler. The only things you see with Yamal. But now I'm so lucky to see those in people.
In the KPL, yeah.
Yamal and Javan. Javan made his move to the US. His scholarship and stuff.
Big shout out.
Big shout out to him. So, yeah, the season is here. Just to remind you that Kenya Police is winning the league.
Just to remind you that
We are getting into the Champions League group stages. Get it from me.
Just to remind you that whatever Yasin is saying, yeah, ni kwa muda tu. I am going to say it again. I'm going to say it again. Ni kwa muda tu, man.
I told you, I was here and I told you Mogadishu City FC will see bad things. Didn't they see bad things? No, just answer me my question.
They saw bad things.
Didn't they They saw bad things.
And I agreed with you. They saw bad things.
And they were lucky.
And they yet to see bad things.
They were lucky and they yet to see bad things.
No. Here's the thing.
And they yet to see bad things.
I have a reason why Mogadishu FC saw bad things. No, it's called actually Mogadishu Sports Club.
Mogadishu City.
City.
Yes.
City Club.
Yeah.
So now I have an idea why they saw bad things.
Yeah.
Yeah.
You know, part time they're going pirating.
Wait, what?
They're part time pirates.
Wait, what?
So umesema usiku, they had a lot.
Yeah. Unaona for example vile
Wewe na Kiragu no difference. Kiragu ameita Michira mwizi.
Unaona for example vile Olunga anacheza na part time delivery drivers.
Yeah.
Uko Qatar. Ni Saudi Arabia ama Qatar? I don't know.
Qatar.
Qatar.
Ndio nyinyi mnacheza na part time pirates.
But mi ulisikia hapa nikisema that those are not worthy opponents and stuff. But I'm just telling you.
Unajua, Just like the way you're saying Kenya Police.
Kenya Police, you guys are not ready. You guys are not ready. Kenya Police were winning the league again.
Just like the way you're saying Kenya Police, we were not ready for Kenya Police against Mogadishu, yeah? And I'm here to say, we are so lucky. Hiyo team yenye tulikuwa tupatana nayo this weekend, I don't know if it's Nairobi United ama nyinyi.
Nairobi United, Nairobi United.
I know for a fact kuna team ingeumia na CFC Leopards.
Let me ask Let me just give him a challenge.
I'm telling you, you could see bad things. Yeah.
I want you to say after. I want you to say what I'm saying, but now use the team.
Yes. Tell me, tell me, tell me. I'll say it.
We are playing in the Champions League. Can you say that?
Kata hizi kamera. Kata hizi kamera zote. Kwanza anza na hii na ile huko juu, na hii ingine, na hii.